We fikiria mtu ameenda kuabudu alafu anatoka na dhambi inamnyemelea kwa sababu ya ghadhabu aliyonayo. Anasema ukifanya vyema utapata kibali. Kwa hiyo sio kwamba Mungu alipenda kumkataa Kaini na sadaka yake. Kama alipenda kumkataa Kaini na sadaka yake, asingempa maarifa ya kupata kibali. Si kama unanielewa? Ilikuwa lazima amkatae na sadaka yake kwa namna Mungu alivyo, lakini hakupendezwa na hicho kitendo, japo lazima kifanyike. Na ndio maana anampa nafasi nyingine, anamwambia ukitenda vyema utapata kibali. Alikosea nini? Waebrania 11 mstari wa 4 inatueleza. Waebrania 11 mstari wa 4, kwa imani Abili